So Kaa Kijanja leo tuko na Gibson Kawago anatuchana kuhusiana na magari aina ya Lamborghini. Unaambiwa sasa hivi hayatengenezwi tena mpaka mwaka 2024. Oya mzee wangu, twende kwenye Kaa Kijanja basi.
Oi, tumekuwa tunaona wasanii show zao utasikia sold out, na tumeona wasanii wa Nigeria wengi sana kwenye nchi za wenzetu, kumbi nyingi sana tiketi zinakuwa zimeshauzwa miezi mitatu ama minne kabla, huwezi kununua tiketi kwa sababu zote zinakuwa zishanunuliwa. Sasa ushawahi kujiuliza magari pia wanakwambia wameshauza yote kiasi kwamba subirini watengeneze mapya ndipo waweze kuuza. Lakini magari hayo unakuta bei ya chini kabisa ya magari haya ni shilingi za Kitanzania milioni 460. Ni kampuni gani na ni kwa nini sasa hivi magari mpaka tusubiri 2024? Na unajua kwamba mpaka sasa hivi wameuza magari 5,090 tu toka Januari ianze, na magari yao sasa hivi huwezi kununua tena mpaka 2024. Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Ni makampuni mengi sana yamekuwa yanatengeneza magari ya kifahari, na tumekuwa tunaona kampuni moja ya Lamborghini imekuwa ikitengeneza magari makali sana, na sifa ya magari haya haijawa ni uzuri tu, lakini pia ni performance ya injini yake, kwamba ni injini yenye nguvu sana na inaweza ikaenda spidi kubwa sana ndani ya muda mdogo. Hasa kampuni hii imekuwa ikitengeneza magari kwa kulimiti sana idadi ya magari ambayo inatengeneza. Sasa kwa mwaka 2022 toka mwaka uanze wametengeneza magari 5,090 ambayo magari haya yamekwisha nunuliwa yote. Kwa hiyo sasa wametoa tangazo kwamba magari yao yataanza kupatikana tena mwaka 2024. Kwa hiyo wamesema kwamba tuwape muda miaka hii miwili watengeneze magari, na watakapokuja na magari mapya wamesema wanaleta gari la hybrid. Yani hybrid litakuwa ni gari ambalo litakuwa linatumia umeme pamoja na mafuta kiasi. Kwa maana hiyo matumizi ya mafuta yatakuwa machache sana. Kwa hiyo unakuwa unachaji pamoja na kutumia mafuta. Lakini pia wamesema mwaka 2024 watakapokuja watakuja na magari ya umeme. Kwa hiyo tutakuja kuona Lamborghini ambao ni full, unachaji tu moja kwa moja na unatumia barabarani. Najua bei yake itakuwa imechangamka kwa sababu itakuwa ni gari luxury, lakini haitumii mafuta mengi kwamba unachaji tu. Kwa maana hiyo na gharama yake lazima ichangamke, kwa sababu sasa hivi tunakimbia kuto kuchafua mazingira. Kwa hiyo teknolojia zetu ziwe nzuri na zisichafue mazingira. Sasa wewe kama mwanakaa kijanja, tuambie haya magari sasa hivi wanasema mpaka 2024, lakini kwa wewe hapo mpaka mwaka huo utakapofika utakuwa una uwezo wa kununua basi hata ile gari ya bei ndogo kabisa. Na kama Lamborghini umeshawahi kuisikia, vipi ni dream car yako? Na kama ni dream car yako, unafanya nini ili uweze kufikia lengo lako? Tuambie hapa hapa kwenye Kaa Kijanja. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga. See you